Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya tukio kubwa ambalo tumeweza kulishuhudia wiki hii katika klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na Simba kusitisha mkataba baina ya kikosi cha Simba na kocha mkuu kutokea katika nchi ya Ufaransa. Hapa tukienda kumwongelea kocha Didier Gomes Da Rosa. Sababu kubwa ya Simba kusimamisha mkataba ama kusitisha mkataba wa kocha huyu ni kushindwa kuifikisha klabu ya soka ya Simba katika hatua ya nusu fainali ya kombe lile la ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba wameweza kutolewa tu mapema katika mchezo ya awali hapa kabla hata kutinga hatua ya makundi. Kwa hiyo Simba Sports Club wakarejea katika vipengele vya mikataba ambavyo waliweza kusaini na kukubali kocha mwenyewe kuwajibika, kwa sababu dhamana ya timu yote inabebwa kwake, kwa sababu kufanya kivibaya mtu wa kwanza kulaumiwa ni Simba Sports Club. Kwa hiyo Simba wakaamua kusitisha mkataba na kocha Didier Gomes Da Rosa mara baada ya kocha Didier Gomes Da Rosa kuvunjiwa mkataba ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Cha kwanza ameweza kumpongeza Mohamed Dewji. Kwa Mohamed Dewji huyu ni mwekezaji wa klabu ya soka Simba kwa juhudi na jitihada zote zile anazozifanya kuhakikisha kwamba Simba Sports Club inakuwa moja ya timu bora kwa sasa katika ukanda huu wa Afrika. Vile vile ameweza kuwapongeza wachezaji wa Simba kwa moyo waliouonyesha na kucheza naye vizuri. Kwa upande mwingine ameweza kusema kwamba Simba ni timu kubwa, hakika Simba ataendelea kuipenda katika maisha yake yote kwa sababu ni miongoni mwa timu ambayo imemtengenezea karia nzuri. Ukiangalia ni mmoja wa watu ambao wamefanya vizuri, ameweza kuifikisha Simba katika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2020 2021, lakini msimu huu ameshindwa kuipeleka hatua ya makundi na Simba ikatolewa tu mapema. Sasa ifahamike, baada ya kocha huyu kuondoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ameweza kuibua siri nzito kuhusiana na kiungo mkabaji wa klabu ya soka ya Simba bwana Jonas Gerard Mkude, ambaye tumeona kulikuwa na utata kidogo kati ya Jonas Mkude pamoja na kocha Didier Gomes Da Rosa. Ndio maana mara nyingi alikuwa amtumii katika kikosi cha Simba Sports Club kutokana na swala la utomvu wa nidhamu. Ifahamike Mkude ni mmoja wa wachezaji ambao hawajatumika sana katika kikosi cha Simba chini ya kocha Didier Gomes Da Rosa. Hakika mwamba huyu Mkude tumeweza kushuhudia siku ya jana Simba wakicheza na Polisi Tanzania. Jina la Jonas Gerard Mkude kwa mara ya kwanza liliweza kuonekana sehemu ya kikosi cha Simba ambacho kiliweza kucheza chini ya kocha Thierry Hitimana, ikionyesha kwamba Thierry anataka kumtumia Jonas Gerard Mkude. Lakini kwa upande mwingine kocha Didier Gomes Da Rosa ameweza kumwachia wosia mzito mchezaji Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungu Nungu. Gomes anasema hivi: Mkude namuamini na nina imani katika uwezo wake na kipaji chake, lakini ili uweze kufikia malengo unatakiwa kutumia muda mwingi kufanya mazoezi, utafika mbali zaidi ya hapa ulipo sasa. Kama Mkude amenielewa na kukubaliana na kauli yangu, nina imani atakuwa bora na ataisaidia klabu ya soka ya Simba Sports Club huko inapoelekea katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Maneno haya amesema kocha Didier Gomes Da Rosa. Vile vile akaongeza na kusema kwamba swala la kucheza kwenye kikosi cha Simba bado lipo kwenye mikono yake mwenyewe mchezaji Jonas Gerard Mkude, japokuwa kuna changamoto, kuna wachezaji kama Tadeo Lwanga, Sadio Kanoute, Mzamiru Yassin na Erasto Nyoni, wote ni wazuri kwenye kiungo, lakini kila mmoja ana staili yake ya uchezaji. Kwa hiyo mchezaji Jonas Gerard Mkude bado ana uwezo wa kupata namba sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Vile vile kila mchezaji nimewahi kumpa nafasi ya kucheza. Hii inaonyesha nilikuwa naelewa umuhimu wao kikosini. Shida ni kwa Mkude ambaye sijamtumia mara nyingi hivi karibuni kwa sababu hajafanya mazoezi na timu muda mrefu. Vile vile akaongeza na kusema hivi kocha Didier Gomes Da Rosa, hakuna mchezaji ambaye hakuwa na namba kwenye kikosi changu. Ukiona mchezaji sijamtumia basi kashindwa kunishawishi mazoezini na amekosa moja ya programu zangu kuelekea mchezo husika, ndio maana nilikuwa simtumii mchezaji wa aina hiyo. Lakini kwa upande wa mchezaji Jonas Gerard Mkude ni mchezaji ambaye ana kipaji cha aina yake na akiweza kukitumia kipaji chake basi ana uwezo mkubwa na ataisaidia sana klabu ya soka ya Simba Sports Club. Ni maneno mazito kutoka kwa kocha Didier Gomes Da Rosa akijaribu kumpa wosia mchezaji Jonas Gerard Mkude, hapa akimaanisha kwamba Mkude aache kufanya mambo yale ambayo anafanyaga na aconcentrate katika kufanya mazoezi. Anaamini basi miongoni mwa viungo ambao wataisaidia sana klabu ya soka ya Simba kwa sababu kila mtu ana uchezaji wake wa tofauti. Kwa hiyo huenda Mkude Akapata namba sehemu ya kikosi cha Simba Sports Club. Bwana, kama umeweza kutufuatilia mpaka tunamaliza kipindi hiki, tuambie kwa upande wako kutokana na wosia ambao Mkude ameweza kuachiwa na kocha Didier Gomes da Rosa, unaongelea vipi? Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.